Karibu sana msikilizaji katika kituo chetu hichi. Bila shaka tuendelee na mfululizo wa taarifa zetu, huku tukihakikisha kwamba tunakupatia ufahamu wa kinachotokea nchini Tanzania, lakini pia tunahakikisha kwamba tunafanya uchambuzi wa kina kuweza kuhakikisha kwamba tunaelewa kwamba kinachotokea kinaleta faida gani au madhara ya kiasi gani kwa Mtanzania wa kawaida ama mwananchi wa kawaida. Msikilizaji, taarifa ninazozipokea hii leo ni kuhusu uuzaji wa dhahabu za akiba za nchi ya Tanzania ambazo zimeweza kuendelea kuuzwa baada ya zile zilizoweza kuuzwa mwezi wa pili. Na shughuli hii msikilizaji, inakisiwa kuongozwa na mtoto wa Samia ambaye ni Abdul Hafidh Ameir, ambaye ameongoza kikosi kilichoenda kuuza baadhi ya dhahabu hizi, na yeye aliongoza kikosi hichi kama broker, na kwenye mauzo yaliyofanyika kuna asilimia ama kiasi cha pesa aliweza kupokea kutoka sehemu hiyo. Na sasa msikilizaji, naomba nikupeleke kwenye taarifa hii moja kwa moja, tupate kuielewa kisha tuweze kufanya uchambuzi wa kina kuweza kuelewa zaidi kwamba kinachotokea hapa ni kipi na kinaleta madhara gani kwa mwananchi wa kawaida. Taarifa hii inanidokezea hivi: mauzo ya dhahabu zetu za akiba zilifanyika mwezi wa pili na Abdul alikuwa si tu head of delegation ila alikuwa broker na alilipwa asilimia ya mauzo. Kiasi cha dhahabu kilichouzwa ni tani kadhaa, siyo kilo. Elewa msikilizaji, tani moja ni sawa na kilo 1000 na jumla ilikuwa ni tani kama 3 mpaka 4 au zaidi. Wizara ya Fedha haikuwa na mwakilishi kwenye msafara huu na haikuhusishwa. Wanipata msikilizaji? Wizara ya Fedha haikuwa na mwakilishi kwenye biashara hivi ili iliyoweza kufanywa ya uuzaji wa dhahabu hizi ambazo zilifanyika mwezi wa pili. Wizara ya Fedha haikuhusishwa wala haikutuma mwakilishi kuiwakilisha katika shughuli hii ya uuzaji wa dhahabu hizi. Na Abdul Hafidh Ameir aliongoza kikosi ambacho kilikwenda kufanya biashara hii ya kuuza hii dhahabu. Elewa msikilizaji, Abdul hana nafasi yoyote katika uongozi wa nchi ya Tanzania. Hana mamlaka yoyote ambayo amepokezwa na wananchi na hana nafasi yoyote ya kuhudumu katika masuala ya kitaifa. Lakini taarifa hii inatudokezea kuwa Abdul alikuwa si tu head of delegation, ila alikuwa pia ni broker ambaye pia alilipwa asilimia ya mauzo ya dhahabu hizi. Taarifa hii inaendelea kusema hivi: kuna mengine tutaleta, maana hali ni tete. Katika shughuli hii ya kuuza dhahabu kwa mara ya pili ambayo imefanyika huko Qatar, nipo na listi msikilizaji ya watu ambao walishiriki katika uuzaji wa dhahabu hiyo, lakini bila shaka Abdul bado anahusika kama ambaye ameongoza wote waliokwenda kuiuza dhahabu hiyo. Ndio maana taarifa hii ambayo nimeipokea imekuwa na mada ambayo inasema hivi: Abdul auza dhahabu za benki, Abdul auza dhahabu za Benki Kuu, wakaweka kwenye mabano BOT. Zile dhahabu za Benki Kuu tayari zimeuzwa huko Qatar. Mwenyekiti wa mnada wa kuuza alikuwa ni Abdul aliyeongoza ujumbe wa Tanzania. Walioambatana naye ni Akaro wa BOT, Tutuba ambaye ni gavana wa BOT, Delphine Magere kutoka kitengo cha TIS. Msikilizaji, ni tangu lini mtoto wa rais akaongoza ujumbe wa kuuza rasilimali za nchi? Kama nilivyokueleza msikilizaji, watu ambao wamehusika na mauzo haya ni wale ambao wapo kwa ajili ya kuyalinda. Kama huyu gavana wa BOT, ni watu ambao wapo kwa sababu ya kuhakikisha kwamba rasilimali za kitaifa zimewekwa salama na zipo chini ya ulinzi wao. Sasa huyu hapa anayeitwa Akaro kutoka BOT, Tutuba ambaye ni gavana wa BOT na Delphine Magere kutoka kitengo hichi cha TIS wameshirikiana na Abdul ambaye ni mtoto wa Samia kwenda kuuza rasilimali ambazo zimewekwa kama akiba ya wananchi wa nchi ya Tanzania, wamekwenda kuziuza huko Qatar. Kama nilivyokuambia msikilizaji mapema, ni kwamba katika kila mauzo yanayofanyika ya dhahabu hizi, Abdul anakuwa amehusika kama broker, lakini pia kama anayeongoza kikosi kinachokwenda kuuza. Na wanapomaliza mauzo ni kwamba Abdul anapata asilimia fulani kutokana na mauzo yaliyoweza kufanyika pale. Na watu hawa ambao wamehusika kuongozana na Abdul kwenda kuuza dhahabu hizi ni watu ambao wameweza kuaminiwa na wananchi, wameweza kupewa nafasi za kuhudumu katika nafasi tofauti za kuweza kuhakikisha kwamba hazina ya taifa imewekewa ulinzi wa kutosha na inatumika ipasavyo. Lakini sasa wameamua kushirikiana na Abdul ambaye hana nafasi yoyote katika serikali, hana nafasi ama uteuzi wowote ambao ni rasmi wa kiserikali, kando na kwamba ni mtoto wa rais. Anapata nafasi ya kuongoza watu ambao wamepewa nafasi na wananchi, kulinda mali ya wananchi na kuhakikisha kwamba rasilimali za Tanzania zipo salama. Sasa Abdul anaongoza kikosi cha watu kutoka kitengo hichi kinachowekea usalama rasilimali hizi za kitaifa kwenda kuziuza huko Qatar, na yeye anapokea asilimia kutokana na mauzo ambayo yanafanyika kutokana na uuzaji wa dhahabu hizi. Huyu bwana ambaye nimemtaja ambaye anaitwa Akaro, huyu mwingine ambaye ni Tutuba gavana na Delphine Magere kutoka kitengo hichi cha TIS wamehakikisha wameandamana na huyu Abdul kwenda kufanya biashara hii ya kuuza baadhi ya dhahabu ambazo ni akiba ya wananchi wa nchi ya Tanzania na kuhakikisha kwamba taarifa hizi hazitoki. Lakini wananchi wazalendo waliopata taarifa hizi wameamua kuzituma ili tupase sauti kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata kutambua kinachoendelea na wanapata mwongozo wa hatua ambazo serikali inazichukua kuhakikisha kwamba Rasilimali za kitaifa ambazo zipo chini ya usalama wa BOT zinatumika vibaya. Msikilizaji, unaweza kuachia maoni yako kwenye comment section, lakini tunakukaribisha kuendelea kutufuatilia kwa faida ya kuendelea kujifahamisha kuhusu kinachotokea nchini Tanzania. Tunahakikisha kwamba tunazidi kukusogeshea karibu siku hadi nyingine kuhakikisha kwamba unapata kufahamika. Jina langu ni Presenter Gutone, nipo hapa kila siku kukufahamisha.